Na katibu katika wizara ya ardhi Nixon Korir amesema serikali inatafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na mzozo uliopo katika mpango wa makazi wa Banita huko Rongai, kaunti ya Nakuru. Korir ambaye aliandamana na mkurugenzi wa mpango wa makazi katika eneo hilo Kennedy Njenga alisema mzozo huo umedumu kwa miongo mingi na lazima usuluhishwe katika kipindi cha siku 21 zijazo. Mpango huo wa makazi unaohusisha ardhi ya ekari 15,000 ulikuwa shamba la makonge ambalo lilinunuliwa na serikali kupitia hazina ya mpango wa makazi kati ya mwaka 1999 na 2001 kutoka kwa kampuni ya majani mingi. Hatua hiyo ililenga kuwapa makazi baadhi ya makundi ya watu wakiwemo wafanyikazi wa shamba hilo na wafugaji, lakini hatua hiyo ikasitishwa na kundi lililodai kutengwa.
Kazi ya kujua ni nani tutapea shamba wapi na ni jina gani, nataka tuifanye na wiki moja. Monday hiyo team, technical teams hizo 17 zitakuja kuzunguka kwanza, wajue kazi tutaanza namna gani. On Tuesday mimi mwenyewe naleta hizo timu na nikutane na wale mtu, ile kazi tutawapea saa hii, nikutane na wao na twende kazi.
Kwa kila timu ya komiti ya hiyo 17 kutakuwa na maofisa yangu katika kila timu, na tumesikizana na county wa nominate watu kwa kila timu. Tumesikizana na county commissioner aweke chiefs ama assistant chief, afadhali atoe chief kutoka kwingine akuje kwa hiyo committee. Hiyo committee itakutana hapa itakutana kule kwa county commissioner Jumatatu, wote pamoja na hao committee wamechaguliwa hapa. Jumanne wakuja hapa kwa shamba. Kila committee ambayo mmechagua mwende kwa village yenu. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Friday kazi ishe. Hiyo list ikuje Nairobi. Mimi ni verify hiyo list ikuje Nairobi. Next week tuanze kuhakikisha kila kitu iko sawa, tuanze kutengeneza titles na masurveyor waanze kuja.